Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kunipa company kwa ajili ya party yangu hii fupi. Na tumaini tutakula keki kwa pamoja ili kuonyesha upendo wetu ambao tupo nao siku zote darasani, nje na sehemu nyingine. Ninawapenda sana. Lakini pia nikushukuru sana kipenzi changu kwa sababu wewe ndiye mtu pekee ambaye unanipa furaha muda wote, najihisi ni malkia fulani hivi kwenye kasri la moyo wa mtu.
Wewe.
Nitazidi kukupenda na nitakusikiliza, nitakujali kwa kila kitu. I love you.
I love you too.
Karibuni sana Swahaba Basic Services. Je, mnahitaji bidhaa zilizo bora tena kwa bei iliyo nafuu? Swahaba Basic Services ni wauzaji na wasambazaji wa furnitures na vifaa vya electronics kama vile kitchen cabinet, lakini pia tuna magodoro, bed sofa, bed box, vitanda vya chuma pamoja na vya mbao. Lakini pia kuna vifaa vya electronics kama vile sabufa, TV, majagi ya kuchemshia maji, blender, fridge pamoja na rice cooker. Ila kubwa kuliko vyote, bidhaa zote tunauza kwa bei nafuu sana na tena kwa free delivery, tunakufikishia popote ulipo. Karibuni sana. Swahaba Basic Services tunapatikana Moshi, mkabala na Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, barabara inayoelekea ushirika wa Neema. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Swahaba Basic Services kwa upande wa Instagram, lakini pia Facebook tunajulikana kwa Swahaba Basic Services. Swahaba Basic Services, bidhaa bora kwa bei nafuu. Karibuni sana.
Shoga yangu, hivi ulielewa kilichotokea jana kwenye birthday?
Naanzaje kuelewa mimi yale mauzauza? Yaani kilichotokea jana ni zaidi ya movie za Kihindi.
Jamani, mapenzi mpaka namuonea huruma kaka wa watu, sio kwa kudhalilishwa kule.
Sisi yetu macho. Halafu acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Habari zenu.
Poa.
Samahani. Keti. Naomba kuzungumza na wewe kidogo.
Keti, utanikuta hapo floor ya chini. Ngoja niwaache mzungumze.
Haya, poa.
Ehe, una jambo gani jipya tena?
Keti, sina jambo jipya. Jambo ni lile lile tu, ila isipokuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, hili jambo linazidi kuutesa sana moyo wangu. Keti, kuna wakati najihisi moyo wangu unapodunda, muda wote unataja jina lako. Wewe ndo malkia pekee uliyebakia, malkia mwenye uwezo wa kutuliza zoruba zote zilizopo ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Keti. I love you.
Vincent, wanaume aina yako ndo mnafanya sisi wanawake tuone wanaume wote ni kama mbwa. Hivi wewe si juzi tu umetambulishwa na Batuli kwenye birthday yake kwamba wewe ni mpenzi wake? Alafu leo bila aibu unakuja kuniambia eti kila moyo wangu unapodunda sijui nini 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 unalitaja jina lako. Jina la nani? Jina langu mimi Keti? Hivi Vincent, unaniona mimi wakuja sio?
Hapana, sio hivyo Keti. Alafu kuhusu swala la Batuli kwenye bezi kunitambulisha mimi kama mpenzi wake, zile zilikuwa ni drama tu, ni michezo ambayo haikuwa na ukweli ndani yake. Na Batuli alifanya vile kwa sababu alikuwa anataka kulipa kisasi kwa Michael kwa kile alichomfanyia. Keti, kama utanikubalia mimi niwe mpenzi wako, na kuahidi mama wangu, sitokufanya hata udondoshe tone la chozi, isipokuwa nitakufuta machozi yote utakayosababishwa na watu wengine. Niamini tafadhali.
Sikiliza vizuri nikwambie, sio kunifuta machozi wala jasho. Nakwambia hivi, sitaki, na ninarudia kwa herufi kubwa tena, sitaki. Na tena usirudie kuzungumza huo upuuzi mbele yangu. Embu pisha huko mbwa malaya wewe.
Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu niwapishe, ama ardhi ipasuke.
Aha, kumbe wasiwasi wangu ulikuwa unidanganya. Nilichokuwa nakiwaza juu yako kinaweza kuwa na ukweli ndani yake.
Wajibu wako hapa chuo ni kufundisha wanafunzi na sio kufuatilia maisha yao.
Wasiwasi wangu juu yako ulikuwa ni sahihi kabisa.
Cheza nafasi yako, nafasi yangu niachie mimi mwenyewe, na uwe na wakati mwema.
Michael, wewe, kilichokuleta hapa ni nini? Group lako si lile pale hivi? Aha. Nimekijua kilichokuleta hapa. Umekuja kuzungumza na mimi na sio kitu kingine. Okay, just listen me careful, Michael. Sina muda mchafu wa kuzungumza na wewe. Na ukumbuke tu nishakwambia mimi na wewe ni basi, lakini nashangaa unajichetua chetua kuja hapa kufanya nini? Unatupotezea muda bwana. Unakuwa kama unaashua hivi.
Punguza kamdomo. Aliyekwambia mimi na shida ya kuongea na kibwengo kama wewe nani? Yule, naomba kitabu changu.
Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja night kisa mapenzi, wengine wanaloga night kisa mapenzi, familia zelewani eti kisa mapenzi.
Wa mwanangu, naona kuendelea kusubiri ahadi za huyu demu ni sawa na kusubiria maziwa kwa ng'ombe dume.
No, sio kweli. Unajua mapenzi yana njia zake, ni kama steps za kwaya. Ukikosea kidogo tu unajikuta nje ya mstari.
Hayo umeongea wewe, lakini mimi nauona kabisa mwisho wa mapenzi yangu mimi na yeye, maana nimechoka sana.
Wa, ngoja nikushauri kitu. Kama unamwacha udemu, naomba namba yake ili mimi niwe wewe, maana mimi hata kuambiwa neno I love you kwenye message ni fahari sana kwangu.
Ah, naona ushaanza unafiki sasa.
Acha uone wenzako wanavyokula.
Na ninarudia kwa herufi kubwa tena, sitaki. Na tena usirudie kuzungumza huo upuuzi mbele yangu. Hebu pisha huko mbwa malaya wewe.
Nikwambie kitu. Unajua hakuna siku ambayo umenifurahisha kama siku ya jana. Yaani kiufupi umenifanya nijisikie kana kwamba mimi ndo naizungusha dunia kutoka mashariki kwenda magharibi. Ni hivyo yani.
Kweli? I like it. Wataalamu wanasema nimeipenda.
Lakini unajua hicho kitu ambacho ulikifanya kwangu ni kitu kikubwa sana. Yaani it was just a big, big, big surprise to me. Hivyo basi, hivi karibuni Na mimi pia nitakusurprise. Nitakuwa na zawadi special kwa ajili yako.
Baby, ni zawadi gani hiyo? Mbona natamani niifahamu.
Kulingana na ukubwa wa kitu ulichokifanya, nitakuzawadia iPhone 15 Pro Max.
Mimi?
Yes.
Unajua siamini. Nitashukuru sana mpenzi wangu. Yaani nimefurahi. I love you.
I love you too.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera, unaonekana ni kijana mstaarabu sana, unayefanya mambo yako kwa uweledi.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu sijawahi kuona unagombana na kijana yoyote hapa chuo, afu ni mtu ambaye unajua unachokifanya.
Upo sahihi. Kwa sababu nazingatia sana kilichonileta hapa chuoni. Kwa hiyo lazima nifanye kwa weledi zaidi. Karibu tusome.
Asante.
Michael, najua ni jinsi gani unajisikia vibaya, lakini isiwe sababu ya wewe kuwa mnyonge kiasi hicho.
Mimi niko sawa.
Okay, basi kama upo sawa, naomba tuende wote tukale.
Wewe nenda ukale, maana mimi leo sina hela ya kununua chakula.
Okay, naomba unisubirie hapa kidogo tu, nakuja.
Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja na tikisa.
Felix, naomba unisaidie shilingi 3,000 rafiki yangu. Nitakurudishia wiki ijayo.
Du, du, du. Umezunguka kote, umeona ni mimi wa kuniomba nusu utajiri wangu?
Acha utani wako bana. Mimi nina shida na 3,000 tu. Naomba uniazime, nitakurudishia wiki ijayo.
Juzi tu nimeshuhudia kupatwa kwa penzi la Michael, lakini leo naona nashuhudia kupatwa kwa pesa zangu. Huu ni utajiri wa nusu wa utajiri wangu, nataka nikupe wewe 3,000. Maisipa na kodi.
Naomba unisaidie.
Ah, we. Ah, maisipa na kodi. Ah, vile mrembo wewe. Hii itakutosha.
Niongezee basi, nina shida na 3,000.
Ndala nje mweka.
By the way, nashukuru sana umenisaidia.
We.
Na bila shaka nitakurudishia wiki ijayo.
Toto hilo.
Kwaheri.
Langu inaondoka hiyo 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 wewe hiyo.
Hiyo. Toto hawa katika tayari buku tatu. Buku tatu. Toto.
Familia zile wanitikisa mapenzi. Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu niwapishe, ama ardhi ipasuke, mateso niyaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja night kisa mapenzi, wengine wanaloga night kisa mapenzi, familia zile wanitikisa mapenzi.